Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeunganishwa na ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndio wanaratibu shughuli zote. Kwa hiyo kila kitengo, kila wizara ilikuwa imekabidhiwa kazi za kufanya. Kwa Wizara ya Ujenzi, hasa TANROADS na wenzetu wa TAMISEMI upande wa TARURA, tulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba moja, kwanza tunarudisha mto kwenye njia yake ambayo ilikuwa inapita, lakini pia kufungua barabara zote, mitaa yote na vichochoro vyote, ikiwa ni pamoja na kusafisha eneo la soko ambapo baada ya hii gharika kulikuwa hakuna namna yoyote ya mwanadamu yoyote kupita, ambapo ulikuwa mtu kama mimi, yako maeneo ambayo nikiwa nikiingia naweza nikazama. Sasa mpaka leo nini kimefanyika? Mpaka leo tunapoongea ni kwamba kwanza tumepata mitambo mingi ambayo tuna magari yenye uzito wa tani 13 32. Naposema magari ya tani 13 ni gari ambalo kwa mtu wa kawaida unasema lina uwezo wa kubeba magunia 130 kwa wakati mmoja, na mpaka tunapoongea hapa ni kwamba yameshabeba trip zaidi ya 4,000 na yanaendelea. Na kwa mtu ambaye anataka kufanya sasa ni cubic mita ngapi, tunaongelea zaidi ya cubic mita 60,000 ambazo zimeshasombwa. Lakini pia tuna excavator 12, yani hivi vijiko tunavyo 12 ambavyo vinasaidia kufungua njia. Tuna hizi tunaita doza, yani ambazo mitambo ya kufungua njia tunayo mitambo mitatu. Tuna rora kwa ajili ya kushindilia barabara tunazo hapa, tunazo mbili. Lakini pia tuna mitambo mingine hii loda kwa ajili ya kuweka kubeba na kuweka kwenye maroli tunazo mbili ambazo zinaendelea kufanya kazi. Sasa nini kimefanyika mpaka dakika hii? Ni kwamba njia sasa hivi nyingi tulichofanya ni kuhakikisha kwamba tunafungua njia, watu wanaweza kuingia ndani, tunafungua mitaa, tunasafisha eneo la soko, tunatafuta, tunatoa mawe, tunatoa magogo, kiasi kwamba sasa mali ambazo zilikuwa ziko ndani watu sasa wanaweza wakaingia na kufanya usafi. Kwa hiyo kazi ambayo tunaendelea, tunahakika kwamba sasa hivi tuko karibu 75%, na tutakachofanya kabla tujaondoka hapa, tutakuwa tumesafisha maeneo yote, kuzitengeneza barabara, kuzirudisha katika hali yake ya kawaida kama tulivyokuwa tumeagizwa na Mheshimiwa Rais.
Kwa utashi wa Mheshimiwa Rais tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hapa mmesikia hiyo progress report ya kazi tunazoendelea nazo. Kwa hiyo pamoja na kuendelea na urejeshaji wa hali kwenye miundombinu, kwa sababu kipindi cha sasa tunarejesha hali, lakini tumeendelea pia kuwaangalia waathirika ambao wamekumbwa na janga hili la mafuriko ya udongo. Jana tumefanya kikao na taasisi za fedha, wafanyabiashara wengi wakubwa na hasa wa mazao walikuwa na mikopo mikubwa sana. Kwa hiyo tulitaka kuona taasisi za fedha zinatambuaje tatizo hili na zinazungumzaje na wale wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo serikali iliziunganisha taasisi hizo na tulifanya kikao kizuri na wafanyabiashara, na tayari majadiliano na mazungumzo yamekwisha kuanza kupitia bima walizonazo na vitu vingine ambavyo benki wanaweza kufikiri kuvifanya. Lengo la serikali ni kuziomba hizo taasisi za fedha kutoa unafuu kwa wale wafanyabiashara waliokuwa na mikopo mikubwa. Lakini tulikutana pia na zile taasisi za fedha ndogo ndogo ambazo zinakopesha mikopo mingi kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo. Kwenda pale sokoni, akina mama wengi wamekopa kwenye taasisi za fedha hizo za aina hiyo, na wao pia tumefanya nao mazungumzo, lakini tumewapeleka pia kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo kazi yetu kama serikali ni kutambua uhitaji wa waathirika wetu na kujaribu kutafuta suluhisho la changamoto ambazo wanaendelea kuzipata. Lakini jambo jingine, kwa sababu tuko katika kurejesha hali na tunaendelea kuheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, kiu yake ni kuona wale ambao wamepoteza makazi tunaipata ile hesabu yao vizuri, na serikali ianze mchakato